Coach, habari ya wakati huu?
Salama.
Safi, hongera na pole kwa safari ambayo umeweza kuikava kutoka Mbeya mpaka mmeweza kufika hapa Dodoma.
Mimi nadhani hongera ni muhimu sana. Tumetoka salama, tumefika salama na tuna afya. Hongera inaweza ikawa ni muhimu sana kuliko pole.
Hongera inaweza kuwa ni muhimu sana.
Kuliko pole.
Inaweza ikawa ni ngumu kiasi gani kwa namna ambavyo ratiba imekuwa, kwa sababu mmetoka Kagera mkaenda Mbeya na mmetoka Mbeya mmerudi Dodoma na mnakuja kucheza mechi ambayo ina maana kubwa sana kwenu.
Mimi nadhani kuna vitu yani sio muhimu tena kuviongelea kwa sababu ukiangalia kutoka Mbeya na Bukoba Mbeya ni karibia kilomita 1000 na zaidi, inaweza ikawa karibia 2000, si ndio? Tumecheza tarehe 3, tunatakiwa tukacheze tarehe 6 tena Mbeya, lakini tunatoka Mbeya tarehe 6 tunakuja kucheza tarehe 9. Kwa hiyo unaona ratiba imebana. Ratiba imebana, lakini hamna namna kwa sababu ndio ratiba ilishapangwa na iko hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga, kuangalia baadhi ya wachezaji wakicheza wakiwa na fatiki tunabadilisha wengine. Kwa hiyo ratiba ilikuwa ishapangwa na hakuna budi kuizungumzia, lakini tumejipanga kuja kucheza mechi ambayo itakuwa na ushindani na lengo ni kupata alama 3.
Lazima tukupongeze pia, maanake tumezungumza mambo mengi sana kuhusu ugumu wa ligi, lakini lazima tupongeze. Umekuwa na mwanzo mzuri sana ukiwa kama head coach. Yawezekana siri ya mafanikio ni kutokana na wewe kuwa mchezaji kabla, ama kuna nini cha ziada ambacho uko nacho kama Juma Kaseja?
Mimi nadhani cha kwanza tuwapongeze wachezaji. Wachezaji ndio ambao wanakuja kutafsiri yale mawazo ya mwalimu ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwanza mimi niwapongeze wachezaji, wamefanya kazi nzuri na kazi kubwa na ya kupendeza. Lakini kingine, baadhi ya wachezaji ambao wako kwenye timu ya Kagera nimecheza nao nikiwa mchezaji na wao wakiwa mchezaji kwenye timu zingine. Kwa hiyo mimi nadhani ni watu ambao tunafahamiana, tunaelewana. Hakuna jambo kubwa sana ambalo nilipeleka kwao zaidi ya kuhamasisha waondoe pressure, na tunashukuru Mungu pressure iliondoka kwenye timu tukapata matokeo.
Ni muda mchache sana ambao tunaelekea kwenye mazoezi ya mwisho ya Kagera Sugar dhidi ya Dodoma Jiji. Plan ni nini kuelekea mchezo wa kesho?
Plani inakuwa ni siri ya timu. Plani inakuwa ni siri ya timu, lakini malengo ni kupata alama 3 kwenye kila mchezo. Tunaamini mechi itakuwa ngumu kwa sababu mwalimu wa Dodoma ni mzoefu kwenye ligi, ni mwalimu wangu amenifundisha nikiwa na Daka, yeye ni mwalimu wa Kagera. Ni brother, anajua ligi ya Bongo, lakini Dodoma wako kwenye nafasi nzuri na wana timu nzuri, na mechi ya mwisho wao wamepata ushindi wa goli 3-0. Sisi mechi iliyoisha tumepoteza kwa 1-0. Kwa hiyo mechi itakuwa na ushindani na itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu nadhani ni timu ambazo msingi aliouacha Kagera Meki bado unaendelea na kaja kutengeneza msingi mwingine Dodoma. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi nzuri yenye kuvutia kuangalia na itakuwa na ushindani.
Lai kwa wana Kagera.
Tuendelee kupambana kuiombea timu tuweze. Mimi nadhani kila mwana Kagera anatamani kuona timu inafanya vizuri kwenye kila michezo iliyobaki na kusalia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunatakiwa tuendelee kupambana na kuombeana.
Lakini pia leo tumeshuhudia kikosi cha timu ya taifa ya Under 20 kikitangazwa, na wewe ni moja kati ya watu ambao wamehudumu kwa asilimia kubwa kwenye haya mafanikio ambayo tunazungumzia, ambapo wanaenda kushiriki michuano ya AFCON. Neno lako?
Watanzania tuiombee kwa sababu lengo ni kufanya vizuri, lakini vijana watapata nafasi ya kuonekana. Kwa hiyo mimi nadhani tuwaombee vijana walioitwa kwenye squad, lakini tuiombee timu itapoenda kwenye mashindano, Mungu asaidie iweze kufanya vizuri, kwa sababu naamini ni timu ya Tanzania na sisi ni Watanzania.
Na kuna wachezaji wako ambao wamekuwa ni muhimu sana kwenye kikosi cha Kagera Sugar, kina Hija Shamte, kina Said Nushat, nao wamejumuishwa kwenye kikosi. Haiwezi kwenda kukuathiri kwenye mpango wako kwenye hii michezo ambayo imesalia?
Kwanza cha kwanza ni tuna furaha kwa sababu wamejumuishwa kwenye national team. Ukiwa kama mwalimu kwenye timu yako ukaona wachezaji wanaitwa kwenye national team, unatakiwa ufurahi. Mimi kwangu ni furaha, lakini ni nafasi yao kuonyesha yale ambayo walikuwa wanaonyesha kwenye klabu, wakaonyesha kwenye timu ya taifa. Ukisema swala la kuwa ni muhimu, ni muhimu kwa sababu ni wachezaji wa timu. Mpaka unasajiliwa kwenye timu, ina maana watu wameona ubora wako na kipaji chako, ndio maana wamekusajili kwenye timu. Kwa hiyo mimi nadhani waliopo watafanya kazi ile ambayo kina Hija walikuwa wanafanya.
Wewe ni moja kati ya walimu ambao wamecheza mpira kwa muda mrefu, pengine kwa mtu kama mimi toka niko shule ya msingi na kushuhudia ukicheza, na umechezea timu nyingi sana hapa Tanzania. Lakini neno lako la kizalendo, Simba kesho atakuwa kwenye mchezo wa hatua ya robo finali dhidi ya Al Masry. Neno lako ni lipi?
International game inabadilika, inakuwa ni Tanzania. Kwa hiyo mimi kwangu, Mungu awasaidie wapate matokeo waende semifinal. Sasa ni Tanzania, sio Simba. Simba inawakilisha Tanzania na imebaki ni timu moja. Kwa hiyo Mchezo wa kesho Mungu asaidie wapate matokeo, wafuzu kwenda semi final. Ndio kitu ambacho naweza nikasema.
Asante sana.
Nashukuru.
Hizi ni technique za upigaji wa mpira. Pige tu. Sasa.
Okay, waonyeshe.
Ah, hujaja. Hii ni technique. Sio kila mtu anaweza akapiga.
Nasema safari.
Hiyo pasi ngumu, pasi ngumu sana.
Ah, wewe umeanza mambo ya kwangu ya muda ule.
Acha mfilimi.
Njoo mau, njoo mau. Sogelee.
Pasi piga fupi mimi.
Nipe usiogope. Nipe tena.
Hii ni technique. Sio kila mtu anaweza akapiga.
Nasema safari.
Hiyo pasi ngumu, pasi ngumu sana.
Ah, wewe umeanza mambo ya kwangu ya muda ule.
Acha mfilimi.
Njoo mau, njoo mau. Sogelee.
Pasi piga fupi mimi.
Nipe usiogope. Nipe tena.